Simba tuna neno nguvu moja. Turudi katika neno letu nguvu moja mwaka huu wa kwetu. Tusicheke na yoyote, na ubaya ubwela lazima utawale. Ubaya ubwela huwezi kutawala tukiwa tuko makundi. GB 64 una mchango mkubwa sana kwa Simba. Ali Mikoi Kisugu una mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba. Na wengine wote wana michango. Kuna watu wanapenda tugombane ili mradi wao mambo yao yaweze kufanyikiwa. Na waomba ndugu zangu, malizeni itikadi, wote tuwe familia moja, tuizungumzie klabu yetu kwa mema. Mambo ya Ladack Chasambi yashapita tokea Babati.
Brother Shabani, wekundu wa Msimbazi Simba, wakati mkiwa kileleni mbio za ubingwa si lele mama, kwani zinahitaji umoja na mshikamano kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na hata nyinyi mashabiki. Labda una kipi cha kushauri kwa wanasimba wote kwa ujumla wakati mkielekea katika mbio za kuyafuata yale malengo yenu ambayo mmejiwekea msimu huu?
Mimi kwanza ninawapongeza viongozi wangu. La kwanza napongeza kwa sababu wao ndo wanatukutanisha sisi kupitia mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu. Tuna vikao vyetu vya matawi, tunakaa na tukajadili tukiwa wote kama familia. Unapoitwa kiongozi wa tawi, na maana na wewe unakuja kwa watu wako na unawaambia kile mlichoambizana. Lakini ukiachia hilo, nimpongeze vile vile ndugu yangu kakaangu Ahmed Ali, na yeye na ndo mtu ambaye anatukutanisha kila mtu ambaye anapenda Simba kwa rika yake na kwa maeneo ya majukumu yake sehemu alipo. Anakuja anakutanisha, tunaenda kukutana kwenye mahamasa, na yeye mwenyewe anatembea kwenye vijiwe vingi anazungumza. Ni wapongeze yao kwanza. Lakini baada ya hayo yote, Simba ni familia moja, ndio maana kuna nembo yetu imeandikwa nguvu moja. Kuna vitu baada ya mechi yetu dhidi ya Fountain kupotea, ya kupoteza Ladack Chasambi anakuja kufunga goli ambalo si la makusudio. Wana Simba tulikuwa kama tumegawanyika makundi mawili. Lakini niseme tu kila mtu alikuwa na pressure yake kwa sababu mechi ilikuwa muhimu, na kwenye kuzungumza inawezekana baada ya mechi mtu kakufuata mwandishi kakuhoji, ukawa na pressure ya kuzungumza. Kuna vitu vinatokea, mimi binafsi yangu havinilizishi, lazima niseme tu ukweli. Wana Simba wote tunapendana. Wana Simba sio watu wa ajabu ajabu. Simba ni familia ya watu ambao yani wenye mapenzi ya dhati kweli kutoka moyoni na klabu yao pamoja na wenyewe wanapendana. Kuna kaka zangu, mimi naweza nikasema ni kaka zangu katika hili na nawaita makaka zangu. Ali Mikoi almaarufu Kisugu, kaka yangu na mheshimu, mpambanaji kwenye Simba muda mrefu, mpiganaji kweli kweli, tunapigana wote na tunapambana wote, na anapenda Simba kutoka moyoni, nafsi yake mwenyewe anapenda, namuona anapenda kwa sababu na kuwa naye kwenye mapambano mengi. Lakini upande wa pili narudi kwa kaka yangu GB 64, mwamba kweli kweli, chuma, mzee wa kupiga mawe, anapiga mawe kweli kweli, akipiga mawe mpaka kila mtu anajua GB 64 katwanga, kapiga vitu. Kuna vitu vinavyoendelea vya kujibizana kati ya hawa watu wawili. Mimi naomba kama ndugu yenu, naomba mabro zangu, yani kama ndugu yao kwanza, tufanye tuko kwenye familia, tunatoka huko katika Simba.
Kama mwana Simba?
Nyinyi wakubwa zangu, naomba mrudishe imani zenu wote, muwe kitu kimoja, turudishe tena nguvu moja. Lakini nikirudi tena kwenye timu yetu ya Simba, Simba tuna neno nguvu moja. Turudi katika neno letu nguvu moja mwaka huu wa kwetu. Tusicheke na yoyote, na ubaya ubwela lazima utawale. Ubaya ubwela huwezi kutawala tukiwa tuko makundi. GB 64 una mchango mkubwa sana kwa Simba. Ali Mikoi Kisugu una mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba. Na wengine wote wana michango. Kuna watu wanapenda tugombane ili mradi wao mambo yao yaweze kufanyikiwa. Na waomba ndugu zangu, malizeni itikadi, wote tuwe familia moja, tuizungumzie klabu yetu kwa mema. Mambo ya Ladack Chasambi yashapita tokea Babati. Tushamaliza, tuseme tumemaliza, tumemaliza, tumemaliza. Wale ambao walishobokea ili swala, Ladack Chasambi mwenyewe kawaziba mdomo, juzi kafunga na kawaambia mimi Lunyasi na nitatumikia Lunyasi. Sasa inakuwaje leo wenyewe kwa wenyewe kati ya kaka zangu hao wawili mnaenda kulumbana wenyewe? Hii mimi mdogo wenu hainililizishi, inanitia uchungu mno. Naomba, nazungumza kwa masikitiko makubwa na nafsi yangu imenyongea sana kuona GB 64 na Kisugu Mikoi mkiwa mnagombana kuhusu swala kitu kimoja tu la Simba. Swala la Ladack Chasambi limeisha, tumemaliza tokea Babati. Dogo kaja katufurahisha mechi yetu KMC, na kila mtu amsafenie nia mwenzie. Turudi tena, tuna mechi 12 za kupambania tukiwa wote, benchi la ufundi, Wachezaji na mashabiki na sisi ambaye tunaipambania klabu yetu kwa kuitetea kwa mazungumzo ambayo tunazungumza. Sasa leo Shabani anagombana na Mzalamu, Mzalamu anagombana na Pasimilioni, Pasimilioni anagombana na Kisugu, sijui GB 64 anagombana na nani. Haipendezi. Sisi wote tutengeneze bezi moja ya kuhakikisha tunawarudisha waliotoka kwenye mstari katika mstari wetu, tupambana tukiwa wote kwa moja. Na waomba ndugu zangu, leo Alhamis, sasa hivi nadhani saa 7 kasoro dakika 20, na kuombeni nyie wote Waislamu, nyie wote Waislamu, Waislamu husameheana. Kama kuna mtu aliongea neno kateleza, amsamehe mwenzie. Ndo Mwenyezi Mungu jinsi alivyotuelekeza. Naomba mmalize itikadi zenu kuanzia leo kaka zangu, na kuombeni, sio kama lazima. Naomba chonde chonde, nainua mikono na nakuombeni kaka zangu, malizeni tofauti zenu, tuipambanie Simba yetu, tuchukue ubingwa huu, kwa sababu ubingwa huu ni mali yetu. Tuna kikosi bora kuanzia kwenye timu, viongozi, mpaka benchi la ufundi, mpaka mashabiki. Lazima tuwe bora, hatuwezi kuwa bora kwa kugombana. Tujenge wote Simba ya pamoja. Kaka yangu GB 64, napajua nyumbani kwako Karume, ambapo unashughulika kwa mihangaiko yako, na kuheshimu sana mpambanaji wangu, nitakuja kwako, lakini nazungumza hii ili Watanzania wote wajue. Naomba mpatane. Kaka yangu Kisugu Mikoi, jirani yangu Mwandege, kaka yangu Kisugu Mikoi huko station, nitakutafuta, najua mwenyewe nakupata wapi, na safari ya Ruangwa nadhani tutakuwa wote katika gari. Ila ukiona clip hii, naomba ongea na ndugu yako GB 64, mmalize wote, tuwe familia moja, tuipambanie Simba yetu. Huu mwaka wetu wa ubaya ubwela, tusicheke na yoyote. Watu wa pembeni wanapoona mnagombana, wao kwao ndio inakuwa nuru ya kujua kwamba sisi tunaenda kupoteana. Bado tuna michezo 12, lazima tushikane tuweze kufanikiwa katika michezo 12 hii. Kwa hiyo nawaomba kaka zangu, ombi langu ni moja tu, nawaombeni ndugu yenu Shabani Mpira Pesa. Nasikitishwa na haya mambo yenu ambayo mnayoongea, sio mambo mazuri, hata kama kila mtu alikuwa na presha yake katika swala la Ladack Chasambi, lakini tulishalimaliza na mwenyewe kalimaliza juzi, katuomba samahani kwa kupiga goti na kuinua mikono juu kwamba anatuomba samahani. Na nyinyi naomba mlimalize hili, tuitetee klabu yetu ya Simba tukiwa pamoja. Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.